Uvumbuzi ulioangaza giza. Hali ya kutokukata tamaa ndiyo njia pekee itakayotufikisha kwenye kilele cha mafanikio. Je, unamfahamu mvumbuzi mashuhuri duniani aliyeangaza giza? Na licha ya kufanya majaribio zaidi ya mara 1000, lakini bado hakukata tamaa. Je, ni nani huyo? Ili kufahamu yote hayo, usiache kutazama video hii, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Thomas Alva Edison alikuwa mvumbuzi mashuhuri na mfanyabiashara nchini Marekani. Alizaliwa tarehe 11 Februari mwaka 1847 huko Milan, Ohio nchini Marekani. Alikuwa mmoja kati ya watoto 7 wa Samuel Edison na Nancy Matthew. Alianza kuonyesha shauku yake ya kujifunza na kufanya majaribio ya uvumbuzi tangu akiwa mdogo. Hata hivyo, alisoma shule kwa muda mfupi tu baada ya kufukuzwa shuleni kwa sababu hakupenda kutulia na kusikiliza walimu akiwa darasani. Thomas Edison alipata tatizo la kutokusikia kwa muda mfupi katika utoto wake kutokana na maambukizi ya homa ya ndui. Hii pia ilisababisha changamoto katika masuala yake ya kusoma shuleni. Lakini mama yake aliona uwezo wake na aliamua kumsaidia kujifunza mambo mbalimbali nyumbani. Hivyo Thomas Edison alikuwa akiendelea kujifunza na kufanya majaribio ya kisayansi akiwa nyumbani licha ya kufukuzwa shuleni. Mafanikio makubwa ya Thomas Edison yalianza kujitokeza katika miaka ya 1870 alipofanya kazi ya kuboresha balbu ya umeme. Katika jitihada zake ya kuitengeneza, aliendeleza vifaa bora vya filament akitumia nyuzi za kaboni ili kutengeneza balbu iliyokuwa na ubora zaidi. Licha ya kufanya majaribio zaidi ya mara 1000 bila mafanikio, lakini mnamo mwaka 1879 Thomas Edison alifanikiwa kuunda balbu ya kwanza ya umeme iliyodumu kwa muda mrefu na kutoa mwangaza wa kutosha. Mapato aliyoyapata kutokana na uvumbuzi wake yalimfanya ajenge maabara kubwa na kuajiri wahandisi na wasaidizi wengi. Alitambua mapema kwamba kufaulu kwa mitambo ya umeme kulihitaji mtandao wa usambazaji wa umeme. Hivyo aliendelea kutengeneza swichi na mita ya kuhesabu matumizi ya umeme. Tangu mwaka 1881, kampuni ya Thomas Edison ilianza kuweka nyaya za umeme mjini New York, na mwaka 1882 alijenga kituo cha umeme cha kwanza. Hadi kufikia mwaka 1911, kampuni yake ilikuwa na vituo 33 vilivyotoa umeme kwa balbu milioni 4.6 na wateja 108,500. Mnamo tarehe 8 Oktoba mwaka 1931, Thomas Edison alifariki dunia huko West Orange, New Jersey. Urithi wake unadumu hadi leo, kwani uvumbuzi wake ulikuwa na athari kubwa katika maendeleo ya teknolojia na maisha yetu ya kila siku. Thomas Edison alikuwa na msimamo wa kujifunza kutokana na majaribio na makosa, akiamini kwamba hata kushindwa kulikuwa ni thamani ya kujifunza. Thomas Edison ameacha historia ya kutokana na kujitolea kwake katika uvumbuzi, bidii na ubunifu wa kisayansi ulionufaisha wengi. Wewe unaitazama video hii katika safari yako ya kufikia mafanikio, haijalishi utashindwa mara ngapi, swala la kukata tamaa ni mwiko. Na hiyo ndiyo historia ya Thomas Edison, mvumbuzi aliyoangaza giza. Mpaka hapa tumefikia mwisho, natumaini utakuwa umejifunza mengi zaidi. Asante.